Kiswahili lugha ya taifa, lugha ya nne rasmi katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Balozi namba 2 wa lugha hii, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, anatoa neno kwa mabaraza ya Kiswahili BAKITA na BAKIZA.
Uwiano wa maneno. Kwa mfano, kuna maneno ambayo ukilitamka upande wa Tanzania bara ni neno sahihi. Ukilitamka Tanzania kule huwezi kulitamka mbele za watu. Sasa maneno kama yale tungekaa mabaraza mawili yakakaa, tukaja na neno ambalo Tukaja na neno ambalo litakuwa linatumika upande wote bila matatizo.
Bakiza na BAKITA. Bila kuleta shida.
Sasa ni vyema sisi kama Watanzania tukakubaliana sasa kukibeba kabisa Kiswahili, tukakikuza kwa sababu sasa kinakwenda dunia nzima. Na sisi tukawa ndio wasambazaji.
Sambamba na hayo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anaguswa na mchango wa TBC katika kukuza lugha hii.
Mnafanya kazi nzuri sana TBC.
Asante sana.
Na mnaweza kufanya hiyo kazi mkakuta labda haina vivutio vya kimaslahi. Lakini mjue tu kwamba mnafanya kazi kubwa kujenga taifa. Unaweza ukakosa maslahi, lakini unapata kujenga taifa lako. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya.
Baada ya kusikia kutoka kwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, nazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam jinsi ambavyo wazazi wanaweza kuwafanya watoto kuweza kukithamini na kukipenda Kiswahili.
Wazazi wakae karibu na watoto wao kuwafundisha Kiswahili. Watoto wakiwaacha mitaani watachukua tu lugha za watu zilizokuwa hata hazieleweki.
Walimu kwanza wajue walimu umuhimu wa Kiswahili na kianze kufundishwa shuleni katika shule ya awali.
Serikali inapokuwa inaajiri, iajiri ikichanganya kule vijijini, maana kijijini ndiko ambako Kiswahili pia hakitumiki sana, tunatumia lugha. Kwa mfano ukienda kijijini, ukiingia ndani sana, hata Kiswahili mtu kuja kumhudumia unapata shida.
Ukuaji wa Kiswahili tayari umetambulika katika majukwaa ya kimataifa ikiwemo Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kama lugha ya kukuza utengamano barani Afrika. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.